Hai, jina langu naitwa Huruma Gadi, ama wengine wamezoea kuniita Mwalimu Huruma Gadi. Ungana nami kila siku katika mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ambayo tunayaleta kwako kwa njia mbalimbali. Sasa hivi unanisikiliza kupitia YouTube, lakini pia mafundisho haya tunayapeleka kwa njia ya redio, mafundisho haya tunayapeleka pia kwa njia ya podcast. Unaweza kutupata kwenye Spotify, unaweza kutupata kwenye Anchor, unaweza kutupata kwenye Apple Podcast, unaweza kutupata kwenye Google Podcast, unaweza kutupata pia kwenye iTunes. Lakini pia wengine wanatupata katika WhatsApp, lakini pia katika Telegram. Lakini pia tuna Uzima Time Podcast, nayo pia unaweza ukatupata na ukapata mafundisho kila siku. Kama hujasubscribe katika channel yetu ya Mwalimu Huruma Gadi Channel, basi nakukaribisha uweze kusubscribe, na unaposubscribe kuna faida nyingi sana ambazo utazipata. Kitu cha kwanza, kila mara tunapopost mafundisho mapya basi utaweza kupata notification, lakini zaidi ya yote utapata fursa ya kujijenga ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lengo letu na mafundisho haya ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili Kristo aweze kuumbika ndani mwako na aweze kudhihirika katika maisha yako ya kila siku. Kumbuka, lengo la Yesu Kristo, anataka aishi maisha yake yeye ndani yako wewe, kama wewe na kupitia wewe, ndani yako wewe, ili aweze kukubadilisha akufanye ufanane na yeye, kama wewe, ili aweze kukufanya wewe uwe umefanikiwa sana na uwe mtu aliyestawi sana, na kupitia wewe ili aweze kuwa baraka kwa watu wengine. Hivyo basi kazi yetu sisi ni kukufundisha na kukujengea uwezo, kukujengea uelewa, ili wewe uweze kushirikiana na Kristo ambaye anaishi ndani mwako sasa hivi, ili uweze kumruhusu na yeye aweze kuishi maisha yake, aponye watu kupitia wewe, abadilishe maisha ya watu kwa kuzungumza kupitia kinywa chako, lakini pia kwa miguu yako uweze kumpeleka kwa watu mbalimbali ambao wana haja ya kukutana naye, lakini ambao pia na yeye Yesu Kristo ana haja ya kukutana nao. Hivyo basi kama hujasubscribe kwenye channel yetu, subscribe hivyo. Kama umechoshwa na mafundisho, unasema kwamba kuna mafundisho ya uongo, watu wanakuwa manipulated, watu wanadanganywa, watu wanateswa, watu wanabebeshwa mizigo, badala ya kukaa tu unalalamika, kwa nini usijiunge na sisi ukasubscribe kwenye channel yetu, ukajifunza, ukapata maarifa, alafu ukawapelekea wengine ufahamu ulio sahihi. Kumbuka Yesu Kristo anakuhitaji wewe, anahitaji mwili wako wewe ili aweze kuwafikia watu. Kama unakumbuka katika Mathayo 9:35 hadi 38, Bwana Yesu anaangalia, anakutana wana wa Israeli wamechoka kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, akawahurumia, akasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi rafiki, kwa nini wewe usikubali ukawa mtendakazi katika mavuno ya Mungu, kwamba Yesu Kristo akaweza kutumia mwili wako wewe kuwafikia wale waliopotea? Kumbuka kazi yetu ni mbili tu. Moja, kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, na mbili, kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Yote hayo utajifunza katika channel yetu hii. Kwa hiyo nina furaha sana kwamba umeweza kusikia ujumbe mfupi, lakini pia nimepata fursa ya kuconnect na wewe. Sikiliza, watu ambao wamesubscribe kwenye channel yetu wameshuhudia wenyewe kwa shuhuda ambazo hazina utata kabisa kwamba wamekuwa wameongezeka katika kimo na kicho cha Kristo, lakini zaidi ya yote kwamba ufahamu wao na ujasiri wao na kujiamini kwao na kupambanua mambo yanayohusiana na mambo ya kiroho umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Hofu waliokuwa nayo hawana tena, kujiamini kumekuwa kwingi, lakini zaidi ya yote pia wameanza kuona Yesu Kristo akidhihirika kupitia maisha yao. Shuhuda zinakuja nyingi. Kwa hiyo naamini kabisa wewe unavyojiunga pia na wewe utabadilika na wewe utaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Kwa hiyo uko kwenye channel sahihi. Kama hujajiunga, tafadhali nenda andika Mwalimu Huruma Gadi, ingia subscribe. Ukisubscribe utaona faida ya kusubscribe na wewe utakuwa ni kati ya mtu mmoja wapo ambao utakuwa unashuhudia. Hivyo basi mwambie na mwingine, muhamasishe na mwingine. Lengo ni nini? Tutengeneze kundi la watu, tutengeneze jamii, jumuiya ya watu ambao wana maarifa, ambao wamejaa imani, wanafikiri kama Kristo, wanazungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, ili wasichukuliwe na kila aina ya elimu na upepo na ujanja ujanja wa watu, bali wao wamesimama wenyewe na kusaidia kuwaongoza wengine. Kumbuka Bwana Yesu alisema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote wanatumbukia shimoni. Kwa nini wewe usiwe nuru, usiwe muonaji, ukaenda kuwaongoza wale walioko katika upofu na kuwaingiza katika nuru ya Kristo? Tumeitwa tuwatoe watu katika nguvu za giza, tuwaingize watu katika nuru ya Yesu Kristo. Tuwatoe katika nguvu za shetani na kuingiza katika nguvu za Mungu. Hivyo basi kupitia mafundisho ya neema na kweli tutakujenga na kukuimarisha ili kupitia neno la neema uweze kuwekwa huru na uweze kuwezeshwa kumiliki urithi wako ambao Yesu Kristo aliulipia. Kumbuka hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, na wewe ni mmoja wapo. Njoo tukufundishe, tukueleweshe. Uwe na wakati mzuri. Asante kwa kunisikiliza.